Huku kukiwa na ongezeko la magonjwa sugu yasiyoambukizwa, muungano wa mashirika ya kijamii yamebuni kampeni ya uhamasisho unaoshinikiza kuwekwa kwa lebo haswa za tahadhari ya viwango vya virutubishi katika paketi za vyakula. Dhumuni kuu la kampeni hiyo ni kuhakikisha wanaagizia viwango vya juu vya sukari, chumvi au hata mafuta mgando kwenye vyakula vinavyopakiwa tayari kuuzwa kwenye maduka. Kulingana na wataalam, utafiti unaonyesha vyakula vinavyosindikwa na kupakiwa vina virutubishi vya juu, hali inayochangia ongezeko la magonjwa kama kiharusi na magonjwa ya moyo na hata saratani.
Of front of pack nutrition labeling will enable consumers to make informed decisions about the foods that they choose to buy. Also, it will be able to identify their healthier food options and also public health protection.
Of course, Ministry of Health is leading this process to develop enabling policy framework in the country that is looking at provision of front of pack labeling requirements or a system, adoption of a front of pack labeling warning system that would enable consumers to identify quickly at a glance.
One way, even in our journalism activities and reporting, or maybe driving the narrative both to the public and the government, is actually to now talk deeply on extending incentives, not just at fertilizer levels, but also in advertisement. I think it can be done because accessibility is actually familiarity, and what people see in the billboard will be able to change the habits. That is a long goal, but also it can be a short one if we mean business to it. That's my belief.
The government is able to put into place the regulations and policy around front of package labeling, it is very simple for one to be able to self-regulate. That is, whoever is producing, if their product goes beyond that threshold, they have an obligation to put the octagons and the signs that Fabian was talking about.